Kwa jina naitwa Juma Hamis Faki. Kwa sasa ni naibu katibu mkuu wa UDP Tanzania, lakini pia mwanaharakati wa kisiasa Tanzania. Moja ambalo nitaka nilizungumzie ili Watanzania waifahamu Tanzania ilivyo ni mipasuko ya vyama vya siasa Tanzania. Hili suala lipo muda mrefu kwenye vyama, na nilizungumza ili Watanzania walifahamu kwa sababu vyama vingi sasa hivi tumeona kwamba kunafanyika mapinduzi ndani ya vyama. Sasa viongozi hawa hawa wa vyama ndio wanaopiga kelele kwamba wanadai katiba mpya na tume huru. Sasa mambo kama haya yanatuumiza kweli. Lazima tufanye uadilifu kwanza ndani ya vyama vyetu. Unapodai katiba ya nchi, unadai sheria ili vitu vifanyike kwa mjibu wa sheria. Lakini ukirudi kwenye chama chako, hata sheria huifuati, hata katiba haifuati. Limeniuma, na ndio maana nataka Watanzania walifahamu. Ni juzi tu tumeona mpasuko na mapinduzi ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Nafikiri tumemsikia Hamad Masoud Hamadi jinsi gani alivyoelezea na alivyotimbwa katika uchaguzi wa chama kile. Lakini sio yeye peke yake, Mzee Machano na wengine. Kwa hiyo hali kama hii, tukirudi historia ya chama cha wananchi CUF, yamefanyika mapinduzi. Maalim Seif akiacha chama marehemu ni kwa sababu ya mapinduzi. Kwa hiyo mambo kama haya tusiwakebehi wa Tanzania eti kwamba vyama vya siasa tunadai nchi. Hiyo sio kweli. Hatujawa na uadilifu wa kudai nchi. Lazima tutumie uadilifu mkubwa ndani ya vyama vyetu na tusiwadanganye wananchi, tuambie ukweli. Bado hatujataka kujisafisha ndani ya vyama vyetu. Kuna mambo mengi yapo ndani, na nikipata nafasi nitayataja siku nyingine. Sasa kwa mpasuko kama huu wa vyama vya siasa Tanzania, hatuwezi kuishinda CCM. Hakuna uchaguzi ambao tutashinda hata mara moja. Moja, hatukubaliani, hatuna uadilifu, hatuna ukweli. Watanzania watatuchagua vipi? Hawezi kutuchagua kwa sababu Watanzania wanaangalia huyu ni mkweli, ana uadilifu, lakini hakuna uadilifu. Na hayo mambo tunayafanya hadharani, yanaonekana. Kwa hiyo mimi nimwambie Mama Samia kwanza nimpongeze. Nimpongeze kwa kuwa rais wa mwanzo Tanzania mwanamke, lakini nimwambie kwamba kwa vyama vya siasa uchaguzi wa 2025 njia nyeupe, wala sio na wasiwasi. Na naamini kabisa kwamba kwa CCM hawawezi kumpinga mama siasa. Mama Samia hawawezi kabisa kumpinga. Kwa hiyo ni uhakika kabisa, na nimpongeze kwa ujasiri wake na kuisimamia Tanzania vizuri ili kuwatafutia Tanzania maendeleo.
Na unataka kukiri kwamba Maalim Seif alipofariki na pengine siasa zimekuwepo, yani siasa Zanzibar imeshuka?
Labda nikwambie ndugu mtangazaji, si kwamba imeshuka, imekufa. Imekufa. Na hata Mwalimu Masudi kalizungumza kwamba siasa imekufa, na ni kweli kabisa, sababu hakuna uadilifu, hakuna ukweli. Kila mtu anapigania kwamba awe kiongozi wa ngazi ya juu na apate chochote. Hiyo sio siasa. Siasa inatakiwa kwamba uwe mpiganaji wa kweli. Unaposema nawapigania Watanzania kuwakomboa, basi tuone kwamba unapigana kweli. Mimi niko kwenye siasa mwaka 25 na nafasi hii naipigania nafasi ya naibu katibu mkuu Tanzania. Najua kila kitu, na ndio maana nimeamua kuja hadharani kuzungumza ukweli. Kama CCM watawafanyia Watanzania maendeleo, wala hakuna sababu ya kuwa na siasa.
Na pengine Hamad Masoud kutoka ACT ni kutokana na kushindwa kwake. Pengine katika ushindani kuna mshindwa na mshindi. Kuna mshindi na mshindwa. Ameonyesha uadilifu gani kushindwa alafu kutoka kwenye chama chake?
Hamad Masoud hajatoka kwenye chama kwa sababu ya kushindwa. Alitoka kwenye chama kwa sababu ya kuonewa kwenye uchaguzi. Hakuna haki haikutendeka. Na ndio maana nikasema kuna mapinduzi ndani ya vyama vyetu vya siasa. Mfano mzuri ni Hamad Masoud, kawa hadharani na kazungumza mengi jinsi gani kafanyiwa. Lakini ukija kwa Mzee Machano, ni mwanasiasa mkongwe, naye kazungumza jinsi gani hakutendewa haki katika uchaguzi huo, na ndio maana amejiengua. Na vyama vingi ndio tulivyo. Ndani ya vyama ndio tulivyo. Na ndio maana nikasema CCM ni chama ambacho kama kikisimama kuwatetea Watanzania kweli, hakuna uchaguzi wowote mara zote ambayo itatolewa kwenye madaraka kwa mfumo tulio nao ndani ya vyama vya siasa.
Umesema kwenye vyama kuna mapinduzi, lakini tunakumbuka na CCM kuna viongozi wanaotoka na kwenda upinzani, lakini baadaye wanarudi. Hili unalizungumziaje?
Uzuri wa CCM wanavotoka katika chama na baadaye wakarejea, lakini kwa utafiti wangu ambao nimeufanya, unapokaribia uchaguzi CCM hawana mpasuko. Hawana mpasuko, wote wanakuwa pahali pamoja.
Alimradi waweze kushinda katika uchaguzi. Lakini tumeshuhudia sisi kama vyama vya siasa tumeungana zaidi ya mara tatu, hatufiki pahali. Kwa hiyo nimesoma historia ya uongo ya vyama vya siasa Tanzania, hatuna ukweli. Kwa hiyo hatupigi hatua ya kuwakomboa Tanzania.
Kwa hiyo nyinyi vyama vya siasa na hasa vyama vya upinzani mmeridhika na hali hii ya kutoshika madaraka?
Tunachosema, na ndio maana nikawa hadharani, tunachosema tuwe wa kweli, tusiwadanganye wa Tanzania. Kama tunataka kweli kuwakomboa Tanzania na kwa matadola, basi lazima tuwe waadilifu ndani ya vyama vyetu. Lakini kama hakuna uadilifu ndani ya vyama vyetu, ni Mtanzania gani ambaye atakuchagua kukupa kura ukamate dola? Hawezi kukuchagua. Na ndio maana anasema hivi kwamba Mama Samia kwa uchaguzi wa 2025 ajipange kabisa kwamba yeye ni rais. Hakuna upinzani kwa sababu hatuna ukweli. Kuna upinzani ukitokea wapi? Na mimi nasema kila siku kwamba CCM hawaibi. CCM hawaibi. Sisi viongozi wa vyama vya siasa ndio tunakosa uadilifu, tunakosa ukweli.